Ripoti mpya ya vuguvugu la elimu bora ilifichua kuwa zaidi ya asilimia 90 ya wazazi wanatozwa karo kinyume cha sheria, huku wengine wakilipa hadi shilingi 25,000 katika shule za umma licha ya hakikisho la kikatiba la elimu ya msingi bila malipo. Utafiti wa kitaifa uliofanywa na vuguvugu hilo katika kaunti zote 47 pia ulifichua ufisadi uliokithiri na kiwango cha chini cha ufadhili, hali ambayo inatishia kusambaratisha mfumo wa elimu ya umma humu nchini kulingana na ripoti ya utafiti huo. Kadhalika, ripoti hiyo inasema kuwa shule mara kwa mara hufanya kazi bila ukaguzi wa usalama, hivyo basi kuwaweka wanafunzi kwenye hatari ya majanga mabaya kama vile mkasa wa moto wa shule ya Endarasha Hillside Academy uliosababisha vifo vya wanafunzi 21 mwaka jana, huku ufisadi ukigunduliwa mbalimbali ikiwemo gharama zilizopanda za manunuzi, fedha za shule ambazo hazihesabiwi na kuendelea kuhudumu kwa bodi ya usimamizi wa shule ambazo muda wao ulikamilika. Sasa wanataka walimu wakuu wanaopokea mlungula kushtakiwa mara moja, mgao wa fedha kuongezwa ili kuambatana na gharama halisi na mageuzi kamili kufanywa kwa mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu unaolaumiwa kwa kuwanyima wanafunzi fursa ya elimu ya juu.
Elimu Bora Working Group is concerned about the systematic regression of education in the country due to illegal levies, corruption, and institutional failures. These have transformed our education system into a profit-making venture for unscrupulous individuals while denying children their basic rights.
County education directors must immediately prosecute head teachers charging illegal fees and conduct comprehensive lifestyle audits of corrupt school administrators.
TSC complicit in graft. The Teacher Service Commission has become complicit in this corruption by actively protecting head teachers who steal capitation funds, charging illegal fees, operate without proper documentation, and endanger the lives of children.
ECD, I mean, the very at the I mean, at the grassroots, at the very lowest level, the governance should deal with that. But then the issue normally that is a problem is having policies that set standards, that should set minimum standards that should be followed all over.